Sema katika hii miaka 10, hebu tuangalie jinsi gani tunasaidia vijana waliobaki mtaani. Mawazo yakaja ni kwamba lazima tuwe na platform official ambayo platform itawezesha kila kijana kuweka taarifa zake hapo ndani. Kwa sababu hivi vitu tulivyofanya ilikuwa ni mimi personal kama Majei, nikiweza kufungua message sawa, nisipoweza maana yake imepotea. Na nikiweza kupigia simu sawa, nisipoweza imepotea. So tukiweka platform, maana yake platform sasa inakuwa ni sehemu pekee ambayo tunaweza kudisplay uwezo wa vijana wote. Ni ya kwanza ambayo itakuwezesha kujitambulisha. Unaacha na zile DM za personal, utaweka information zako pale ndani. Zile information zako ndizo ambazo sisi tutafanya tuchukue vijana zaidi ya 50. Tumeweka 50 ni namba tu, inategemea na wingi wa vijana ambao wataweka zile information zao ndani. Tumeweka hivyo ili iwe sahihi, usiwe na upendeleo, usiwe na ushikaji, usiwe bwana mdogo wangu, rafiki yangu. Tunataka kufikia wale vijana wengi ambao wako kwenye kona zote za Tanzania. Hapo ndipo nakuja wazo moja kwa moja la Kitaa Hub. It's the hub ambayo tunaenda kujenga vijana kwa mentor. Naomba hii sehemu nieleweke vizuri. Hawa vijana si lazima wawe wana vyuo. Ukiwa mwanachuo ni sawa, kwa sababu unakuwa ni plus. Lakini hata wataani, hata kama hujaenda shule, hata kama elimu yako ndogo kama mimi, it's okay. Kwa sababu naamini kila mmoja na power yake kwenye kona tofauti. Hapo nyuma yangu ukiangalia kuna mabango mawili, kuna Kitaa Hub na Majizzo Job Campaign. Au watu wote watakaochagua, kuna wengi tutabaki nao kama EFM, kwa sababu sisi pia tuna uhitaji. But believe me, hatuwezi kuweka wote EFM. Si ndio? Lakini kutumia nafasi tuliokuwa nayo, tuna marafiki wengi, kama CEO hapo ni marafiki na mataasisi mengi yanatuamini. Sisi tukikaa na kijana hapa ndani tukammenta tukamwandaa taifa, tunaenda kuomba watusaidie, bwana huyu sisi tumekaa naye tuna uwezo naye. That is why we have Majizzo Jobs Campaign. Tutahakikisha kila ambaye tuna taarifa naye na ana uwezo, tutashikana naye mpaka afike sehemu ambayo anataka kwenda. Kwa hiyo kwa kusummarize, mimi nikiwa kijana ambaye nimepitia mazingira magumu kufika hapa nilipofika, naamini kuna wengine kama mimi pia. Nilikuwa naongea na Fred juzi Jabei, na yeye pia na story yake ndefu sana. Naamini tuna deni kubwa sana la kuhakikisha vijana wengine kama mimi wanafikia malengo ambayo mimi nimefikia.
Nafikiri katika miaka 10 toka EFM imeanzishwa, ili ambalo amelisema mkurugenzi ni jambo kubwa sana. Na mimi naitwa Albert Komba, ni daktari, lakini nimejiunga pia na hii timu ya ushindi, timu ambayo ina plan kufanya mabadiliko makubwa katika kuboresha na kuconnect vijana na platforms ambazo tumezisema. Basi kwa nafasi hii, mkurugenzi, kwa sababu umesema mengi, nitaongeza mawili matatu tu kwa ajili ya kujenga muktadha kidogo zaidi. Sasa kimsingi, ndugu wanahabari na wanafamilia, mambo ambayo tungependa mfahamu au myapate na mtusaidie kupasha habari. Tunataka hii initiative ambayo Majizzo amekuwa anaifanya na EFM, kama individual, watu wamekuwa wanatuma SMS, watu wanatuma DM, watu wanakuja ofisini, wanagonga geti. Tunataka tusaidiane kuibadilisha iwe taasisi. Hii taasisi sio ya kwetu, hii taasisi ni taasisi ya wananchi, ni taasisi yenu. Kwa hiyo tunatamani muone vitu vikubwa vitatu. Moja, sisi ni connectors. Sisi ni waunganishi. Tunataka kuunganisha vijana ambao wanatafuta ajira na pale ajira ambapo zipo. Lakini cha pili, sisi ni wajenga uwezo, na tutafanya sisi kwa kutumia zile nyenzo ambazo tunazo na watu walioko kwenye jengo, lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine. Na kubwa zaidi pia tunafanya mentorship.
Hii hub itaenda kukutanisha vijana walioko Tanzania nzima, lakini kitu gani kitafanya uonekane haraka kwenye ule uwezo wako? Ni kuangalia unique selling point yako. Kila watu wengi wamesomea field ya marketing, lakini kwa nini wewe uonekane haraka?
Ningeomba kuelezea namna gani watu wanaweza kujisajili kupitia Kitaa Hub na kuacha information zao kupitia Kitaa Hub. Tuna njia tatu, ambayo njia ya kwanza ni kupitia social media, na njia ya pili ni kupitia website ya kitaahub.com, lakini njia ya tatu ni kwa kutumia namba ya simu ambazo zitatangazwa kwenye matangazo ya redio. Unaweza ukatuma kupitia WhatsApp au ukatuma kupitia SMS ya kawaida.